Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Waliotangulia wanatukuza makumi namna tatu. Kumi la kwanza ni kumi la katika mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho. La pili al-ashru al-akhir min Ramadhan wal ashru al-awwal min Dhul-Hijja, siku kumi za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu, mwezi uliopita ule, zile siku kumi za mwanzo zile ni siku ambazo kwamba salafu saleh walikuwa wakitukuza sana, wakifanya ibada nyingi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio siku ambazo zimebeba nguzo kuu ya Uislamu, nguzo ya hija. Ndio siku ambazo watu wanaacha majumba yao, wanaacha maduka yao, wanaacha biashara zao, wanaacha kila kile walichochao, wanaitikia wito wa Mwenyezi Mungu aliyewaita kwenda katika nyumba yake kuizuru, kama Allah anavyosema, walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Nabii Ibrahim tangu mwanzo alipoambiwa waite watu katika nyumba yangu, kuwaita muda wa kuja ni muda katika siku zile kumi, ndio mambo yote yanafanyika pale. Watu wali tangu wakati huo Nabii Ibrahim alipowaita watu, alipoambiwa maneno haya, alisema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nitafanya nini ya Allah? Nipo hapa Maka ni kama jangwa, hakuna hapa watu wa kuambia, hakuna simu, hakuna kadhaa, hakuna kadhaa, nitafanya nini mimi? Nabii Ibrahim akaambiwa kwa wahi wa Mwenyezi Mungu, alaika bin nida wa alaina albalagh, kwako wewe ni kuita tu, ama albalagh atabligh, hii ni kazi yetu sisi kumfikishia kila mmoja namna ya kupata risala hii ya kufika hapa. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile ikawa kwamba kila mwanadamu ambaye ni Muislamu ameitwa na Mwenyezi Mungu anakwenda kuitikia wito katika siku kumi hizi za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, zikawa ni siku tukufu. Salafu salih wakawa wanatukuza siku hizi kwa sababu ni siku ambazo ibada kuu inafanyika katika mji mtukufu wa Makka. Hii ni katika kumi la pili. Ama kumi la tatu ndio hizi siku ambazo sisi tunaishi, ambayo leo ni mwezi 8. Katika siku hizi kumi za kumi hizi, mwezi wa Muharram kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, ndio siku ambazo salafu salih wema waliotangulia walikuwa wakizitukuza, wakifanya ibada nyingi ndani yake, kwa sababu ni siku ambazo tukufu na zimo katika mwezi mtukufu, na ndani yake Allah Jalla waala amepitisha uwezo wake, amefanya mambo mengi kwa waja wake wema ambayo yametajwa katika hadithi tofauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utukufu mwingine wa mwezi huu ni kuona kwamba ndani yake kuna siku tukufu, siku ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezichagua na kuziteua. Kadhalika tukiangalia aya ya Mwenyezi Mungu Jalla waala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, Mwenyezi Mungu Jalla waala anazungumzia miezi mitukufu na kisha anatoa agizo maalum, fala tadhlimu fihinna ay fi hadhihi al-ashhur al-hurum, msidhulumu nafsi zenu katika siku hizi. Subhanallah, kwani je kudhulumu nafsi yako katika mwezi wa wengine ni halali? Sio halali. Kudhulumu nafsi ni haramu. Dhulma ni haram katika kila kipindi, hadha maarufun wa maalum. Lakini katika miezi hii inakuwa ile uharamu wake unakuwa mkubwa mno. Ndivyo walivyoeleza maulama ya kwamba uharamu wa kufanya mabaya katika mwezi huu ni mkubwa mno, na anaweza mtu akawa nafsi yake kaidhulumu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba akawa kafanya maasi katika mwezi kama huu, labda ana kimada, labda anafanya biashara dhulma, labda almuhimu ni kwamba kuna mambo ya dhulma katika mwezi kama huu yamekatazwa akayafanya. Huyu moja kwa moja nafsi yake kaidhulumu kwa sababu kafanya jambo ambalo Allah kaharamisha. Lakini kwa namna ya pili ni kwamba mtu ambaye kwamba Muislamu mwenye kuelewa mambo haya, mwenye imani yake, kisha asitende jambo la ziada katika siku kumi hizi, huyu nafsi yake kaidhulumu. Kaidhulumu. Kwa nini? Kwa sababu miezi hii mitukufu ni ndani yake kuna mambo ya ziada. Kuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba inasamehewa mtu madhambi yake mwaka mzima. Hii ni ziada. Sasa ikiwa mtu siku yake ya jana ya mwezi uliopita na siku ya leo ni sawa sawa, mtu kama huyu nafsi yake kaidhulumu. Kaidhulumu sana. Pamoja na kwamba hakufanya kitu anajiona, lakini nafsi yake kaidhulumu kwa sababu kashindwa kuongeza kitu katika mwezi ambao Allah Jalla waala ameutukuza. Na ni maalum Mwenyezi Mungu anapokitukuza kitu Na kisha akawaambia waja wake, ni kwamba anawaambia direct kwamba na nyinyi mwezi huu muutukuze. Ndio maana akasema waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, na yule ambaye kwamba anatukuza jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitukuza, huo ni katika uchamungu wa moyo wake, huo ni katika uchamungu wa moyoni. Kwa hiyo mwezi huu vile vile katika utukufu wake ni kwamba anayefanya jambo katika mwezi huu yanakuwa a'dham khati'a wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha, amefanya kosa kubwa na jambo kubwa, dhulma kubwa kuliko katika miezi ambayo si mwezi huu uliokuwa mtukufu. Muislamu anatakiwa atanabahi, ashituke, ajitambue kwamba anapita katika kipindi kizuri mno cha kutanguliza mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kadhalika miongoni mwa mambo matukufu ya mwezi huu ni kwamba yustahab, na ukiamua yustahab manake ni sunna jambo hilo, yustahabu al-ikthar min as-siyami fi hadha shahr, yatakiwa ni sunna, pamependekezeshwa kwamba mtu awe anafunga sana katika mwezi huu. Kwa nini? Kwa sababu imekuja hadithi ya Bwana Sallam, hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim, la al-Imam Ibn Kathir ametaja katika tafsiri yake, akasema kwamba afdalu sala afdalu siyam ba'da Ramadan, saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani, shahrullahi al-Muharram, ni saumu atakafunga mtu katika mwezi huu wa Muharram. Wa afdalu sala ba'da al-faridha, na sala iliyokuwa bora baada ya sala tano za fardhi, salatu layl, ni sala atakayosali mtu katika pinga pinga la usiku. Kwa hiyo mwezi huu vile vile umebeba ndani yake jambo la kuwa utukufu wa saumu, kwamba mbora wa viumbe alikuwa akifunga sana katika miezi kama hii, na imekuwa ni kitu maalum cha mtu kukifanya ili aweze kujinyanyua mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hadithi hii iko wazi kabisa ya kuonesha sunna ya kufunga katika mwezi kama huu, na imechukuliwa kwamba wakifunga watu siku zote hizi 10, wengine wacha Mungu wakifunga siku zote 10, lakini sikufunga mwezi mzima, la, hapajapatikana katika sunna ya Bwana Mtume kwamba kuna mwezi alifunga mwezi mzima zaidi ya mwezi wayo. Ni kubwa siku ya Ashura, siku tukufu miongoni mwa masiku Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla waala ana siku ameziteua na akazichagua na akafanya ndani yake, akaonesha ufalme wake kwa wanadamu, akaonesha nguvu zake kwa wanadamu. Miongoni mwao ni siku hii, ni siku ya Ashura, siku ambayo imekuja katika hadithi tofauti ya kwamba Bwana Mtume sallam alipofika Madina alikuta watu kule wanafunga, akawauliza nini hii mnachofunga? Wakasema yaumun salih, hii ni siku njema, siku nzuri. Najja Allahu fihi, Mwenyezi Mungu Jalla waala alimuokoa katika siku hii Musa, Nabii Musa na kaumu yake kutokana na makucha na udhulma ya Firauni. Sikiza maneno ambayo Mtume aliyojibu. Alisema maneno mazito kabisa, akasema nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tupo karibu zaidi, tuna haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu wao Musa walimkataa baadaye, wakamkana, wakabadilisha Taurati. Ama sisi tuko karibu na Musa kwa sababu ya akida, kiimani. Musa alifika pahala akasema yeye ni Muislamu kwa sababu amesilimisha mambo yake kwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika na sisi ni Waislamu. Kwa hiyo kiimani sisi tuko karibu zaidi na Nabii Musa. Ikawa mwaka ule Bwana Mtume sallam akafunga, kwa bahati ukawa ni mwaka ambao ni katika mwisho mwisho wa maisha yake, na akasema kwamba la in aish ila qadir, ikiwa nitaishi nikafika mwaka ujao, basi la asumanna, nitafunga mimi mwezi 9 nitafunga. Kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa sababu ya kwenda kinyume na Mayahudi. Mayahudi wakifunga mwezi 10 tu, lakini yeye akasema kwa sababu tumechelewa mwezi 9 nipata habari hii nitafunga 10, lakini mwaka ujao kama nitaishi insha Allah nitafunga na mwezi 9, ili kwenda kinyume na Mayahudi. Min huna, kutokana na maneno haya Bwana Mtume, ikaonesha kwamba kumbe sunna, mapendekezo ya Bwana Mtume ni kufunga kinyume na Mayahudi. Ikawa saumu hii ina thalatha Maratib na namna tatu saumu hii. Ama mtu atafunga siku 3, 9, 10 na 11, kwenda kinyume kabisa na Mayahudi. Au atafunga siku mbili, 9 na 10 kama mapendekezo ya Bwana Mtume, au kama imempita 9 akafunga 10 na 11 kama Bwana Mtume alipendekeza, au kashindwa, pengine anaumwa, pengine msafiri, pengine kadha, pengine kadha, basi atafunga siku moja ile yaumu Ashura, siku ya mwezi 10. Siku ya mwezi 10 atafunga. Kwa hiyo mwezi huu una utukufu mkubwa mno, na ni siku ambayo Mtume kasema kwamba mtu asamehewe dhambi zake za mwaka mzima, masaa 12 kwa miezi 12. Subhanallah. Sidhani kama kuna Muislamu mwenye akili, mwenye kufahamu na imani yake nzuri akashindwa kufanya jambo kama hili, kutekeleza kufunga suna hii, suna ambayo kwamba inafuta madhambi ya mwaka mzima, inafuta madhambi ya miezi 12 kwa sababu ya kufunga masaa 24. Watu wa hesabu wanajua what is the ratio of 12 hours into 12 months. Ukifanya hapa utagundua kwamba du, Mwenyezi Mungu ametupa privilege, ametupa kitu thamini, ametupa kitu maalum ambacho kwamba kila mwenye akili hawezi kukosa. Na kwa nini ikawa hivi? Kwa sababu sisi ni umma ambao kwamba umri wetu mdogo, miaka yetu ni Mtume akasema 60 mpaka 70 tu, midogo, lakini ndani yake kuna golden chances, kuna privilege, kuna vitu ambavyo kwamba tumepewa nyumati nyingine hawakupewa. Kama hivi unaambiwa ukifunga mwezi huu wa Ashura siku ile moja dhambi za mwaka mzima zinafutwa. Ukifunga siku ya mwezi 10 iliyopita Arafa, dhambi ya kabili inafutwa. Ukifunga siku kadha kadha hakadha. Katika kila mwaka kuna vipindi maalum ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa waja wake wema wazinduke wamwabudu zaidi ya miaka, zaidi ya katika siku nyingine. Inshallah mimi naomba nisimamie hapa. Nimetaja faida ya 10 za mwezi, faida na umuhimu na utukufu wa mwezi huu namba 10, point 10 kama kila mtu alikuwa anafuatilia. Huu ni mukaddima tu. Tunao mashekhe hapa ambao wataingia deep wazidi kufafanua. Tuna Sheikh Al-Fadhil Sheikh Khamis Uthman bin Khamis yuko hapa. Tuna Sheikh Al-Fadhil Muhammad Hassan yuko hapa. Kuna Sheikh Hussein Pocho yuko pale, na kuna kiongozi wetu moderator ambaye mwenye kuendesha Sheikh Al-Fadhil Abbas ambaye atatueleza sasa nani ataingia aje azidi kuweka wazi maneno haya tuliyozungumza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.